Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wameshawahi kukaa na watoto wao kuuliza changamoto zao za shule? Wachache, wawili, watatu, kanisa zima. Wana changamoto wakikwambia wewe mwenyewe unaogopa. Nilitoa ushuhuda nikasema tulikuwa kwenye kambi la watoto, mwinjilisti Mukwa alilia namna anapozisikia changamoto za watoto, alitoa machozi, akaniuliza, Samuel, hichi ndio kizazi tunachokitegemea? Nikamwambia hakuna kingine, ndio hichi baba. Mtoto anaenda bodi, anasahau kupewa Biblia, lakini anapewa vitabu vyote. Mtoto anatoka kanisani, hajawahi kuulizwa maendeleo yake kanisani. Tunatamani muda mwingine walimu wasumbuliwe na wazazi, lakini wazazi wako bize mno. Tunaposikia taarifa za ushoga na usagaji, kuna kipindi nilikaa na watoto na wauliza, sio kanisa hili jamani, watoto wenu wazuri. Amen. Watoto wenu wazuri sana. Ila mimi ni mkurugenzi na makanisa 16 nasimamia. Kwa hiyo inawezekana ni moja ya kanisa la huko. Nimekaa na mtoto namuuliza, ananiambia mwalimu, mimi nikwambie tu ukweli, mimi nilishaanza mambo ya ushoga tangu nikiwa shule. Tangu niko shule nilishaanza na siwezi kuacha. Upendo huo. Mwingine ananiambia mwalimu, sikiliza nikwambie, hii ndio ilimtoa machozi mkubwa, akalia sana. Anasema mwalimu, mimi baba anaenda na mama Ijumaa wanamkesha kanisani. Kwa hiyo kila Ijumaa anaenda mkesha. Mimi huwa naondoka na rafiki yangu. Nilikuwa namsindikiza rafiki yangu kwenda kununua malaya. Nikajikuta na mimi nimeingia kwenye Mungu. Mtoto ambaye tunategemea kesho asimame na yeye kwenye uamsho. Wazazi wapo kanisani wananena kwa lugha, tunautaka uamsho, uamsho ushuke, lakini wamesahau kwamba kipindi unalia uamsho, Biblia inasema mauti inapanda madirishani. Wazazi, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wangapi wameshawahi kukaa na watoto wao kuuliza changamoto zao za shule? Wachache, wawili, watatu, kanisa zima.
Chamsa TV, daima daima tunakujali.